Sikiliza Msiri na Wana Kiswahili of course.
Acha of course bro. Vipi mbona utakutania hapa fujo?
Tuko na Chimbo Dubai.
Yep.
Chimbo Dubai, mambo ni aje mzee wangu? Vaa headphone hizi hapo jisikie vizuri.
Ah.
Uko maskani ya wana. Umeenjoy kabla hata kuwa kwenye show.
Yeah.
Unamzungumziaje mzee Membe?
Ah, Mzee Membe ana hatari sana.
Ana hatari.
Yeah, sure.
Bwana karibu sana. Kala muda wako kidogo, lakini kwa sababu tumepata kile ambacho ubongo umepokea kitu kipya au vipi?
Ndio. Kabisa.
Nje ya biashara na nini, lakini unakutana na vitu vingine ambavyo ni tofauti tofauti. Au sio bana?
Ndio.
Bwana karibu sana mwanetu ambao umejipata. Au sio?
Mwana kajipata.
Dubenga vipi mzee wangu? Chimbo Dubai.
Ah, Dubai bwana.
Ongelea kwenye mic, sogea hapo yeah.
Dubai bwana, Dubai ni ya moto of course.
John Toll. Tuendelee.
Dubai ni ya moto, mapambano yanabidi yaendelee.
Yes.
Dubai mtu ukisikia Dubai, ukiona picha ile mtu akwambia Dubai.
Dubai kwenye TV.
Dubai kwenye TV na Dubai ukikutana nayo reality.
Habib.
Ni Dubai mbili tofauti.
Acha utani.
Bana, hem tuambie bana, hebu
Yeah.
Tuambie kwa tuanzie hapo.
utofauti wake nini cha kwanza?
Ah, mazingira
Sio yale ambayo tunayaona?
tofauti.
Eh? Tofauti mbaya mzuri.
Hamna, ni sema yani upo kuna maisha ukienda kibusiness utakaa kibusiness, ukienda for luxury yatakupokea. Yaani unavyoenda Dubai ndo jinsi ninavyokupokea.
Ndio ninavyokupokea.
Au ndio ile Dubai wapi?
Yeah.
Maana sio Dubai. Yaani umeenda Dubai.
Sawa, upo Dubai, unakaa wapi?
Wapi?
Wapi? Okay.
Yeah, sure.
Kwa ukienda kibiashara utakaa mguu pande mguu sawa au vipi?
Yeah, ukienda kibiashara lazima lazima ukae yani uchumi lazima ubane kidogo.
Na utasurvive.
Sababu yeah.
Ukienda Kibata
Ukienda kula bata
Ukienda kula bata lazima utolewe nishai.
utazabwa.
acha utani. Sina sia kula kila kitu free tu wanangu.
Alisemaga Young Lunya kitonga cha bure chokipata ni wifi tu. Hamna kitu kingine.
Basi yani internet na nashangaa kuna mwanangu Lichi kila saa unampigia tu, tupigiane simu bwana huku bando au sio bana? Lakini kumbe kitonga cha bure kule ni wifi.
Yeah.
Noma sana.
Kule kila kitu ni gharama.
Of course ya mimi nawaambiaga watu kwamba kitu chochote na ambacho tunachokiona maisha ya Dubai, na sisi watu wa Tanzania tunapoona wenetu mpo Dubai tunajengeka picha kubwa sana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini sisi ambao tuko Dar es Salaam kuna watu wako mikoani.
Ndio. Anapata picha kubwa.
Waona wakiona Twin Towers pale wanajua
Tena tuko ma radio hivi, ma interview.
Yeah.
Jamaa kaondoka, ungejua mwanangu na muda na Lichi.
Yeah.
Lichi, Chimbo. Sikiliza mwanangu. Mchezesha basi hapo. Au sio bana, na vitu kama hivyo. So cha msingi tusifanye vitu, usiende kwa picha kubwa au vipi, nenda kwa uhalisia.
Ndio.
Yaani kama unaenda kufanya biashara, nenda kufanya biashara.
Ndio.
Lakini enjoyment hata hapa kibongo bongo tukienda Arusha au vipi, tukienda Pugu kule au vipi, tunaanza tukaenjoy for fresh au vipi.
Bata zipo nyingi sana.
Chimbo Dubai, hebu jitambulishe kwanza jina lako, afu kwa nini ilikuwa Chimbo Dubai, safari yako ya hii unahusika na vitu gani?
Okay.
Final kabisa ndio tuambie kitu gani unachohusika. Lakini sasa hivi mpaka umekuwa hapa Bongo FM kwenye chama la wana, tunakuja kusherehekea mafanikio yako, changamoto, ulipozomewa, ulipokataliwa, wewe ukasema fresh wanangu, umetoswa na mademu, fresh mwanangu, lakini mwisho wa siku final una Chimbo Dubenga pale.
Ndio. Ndio.
Twenzetu mwanangu, safari yako kwanza.
Majina naitwa John Tobias Mbiduka.
John Tol mwanawe?
Yeah. Mwanangu sana, tuko pia naye.
Au sio? I don't know man. Tumrefu huyo. Twenzetu
Sijui nianzie wapi.
Anzia mwanzo.
Tuanze tupoishia. Naitwa John Tobias Mbiduka aka Chimbo Dubai. Na sijui nianzie wapi kuelezea.
Hii biashara ambayo unadili
Unadili na nini?
Yeah.
nao sasa hivi.
Kwanza anadili na nini?
Okay, na deal na kuuza.
Chimbo, mtu akisikia Chimbo Dubai, Chimbo Dubai ni nini?
Ne, anafanya nini?
Chimbo Dubai limekuja kwamba kipindi wakati naanza kuwaso, sawa? Kwanza nilianza kufanya kazi kwenye kampuni fulani, sawa? Nadhani sidhani kama
Yeah.
Sio vizuri kuitaja.
sio vizuri kuitaja.
Tutakupa red card.
Yeah, sure. Ndio maana nimetia bana.
Yeah.
Nilianza kufanya kazi kwenye kampuni fulani, nilianza 2018 baada ya kumaliza form 4 tu.
2018.
Yeah, nimemaliza form 4 mimi 2017.
17.
Yeah, nimemaliza 2017. Mazingira nyumbani yalikuwa ni tight sana. Sawa. 2008 mimi nikaingia mtaani. Nikaanza kupambana.
Okay.
Nikaajiriwa, nikawa nauza pale simu na accessories.
Wapi hapo? Kwenye hiyo kampuni ambayo ilikuwa iko Kariakoo, Sinza au?
Hiyo kwenye hiyo kampuni ya. No, ipo Sinza pale.
Okay, sawa.
Nilikuwa nauza pale simu na accessories zake.
2018, 2019, 20, 21, 22 mwezi wa 5 nakumbuka. Ndo nilipoomba kuondoka pale kutafuta changamoto nyingine.
Kufesi changamoto nyingine.
Yeah.
Okay.
Nikatafuta nauli. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ashatangulia.
Dubai.
Walikuwepo wawili. Yeah. Mwanangu mmoja anaitwa Abeli na mwingine anaitwa Ali Mzungu.
Big shout out to Ali Mzungu.
Yeah. Hao wanangu ndo walitangulia kwenye game na niliwakuta. Uzuri walinipokea vizuri. Niambia wewe njoo tu. Kama umekuja kufanya kazi, njoo ufanye kazi. Starehe ziache nyumbani.
Bana.
Yeah.
Okay.
2022 mwezi wa 5 nikaingia Dubai. Maisha yalikuwa magumu sana.
Hadi ukawa unajuta nimefuata nini?
Mimi kabla hajaenda nataka ulienda Dubai kufanya nini? Yaani kwa nini uliingia Dubai?
Si alikuwa kwenye ile kampuni, kwa mimi
Okay. Nilikuwa
Sasa
nilivyomuelewa. Alikuwa kwenye ile
yeah.
sasa aenda Dubai kufanya nini?
kampuni.
Okay. Nilienda kama nilienda kusema naenda kutafuta maisha.
Yaani kutafuta, yani ukwenda na goal labda niende nikanunue kitu fulani na ulisema naenda Dubai.
No. Actually mimi mtaji nilienda na nakumbuka nilikuwa na 2,500,000 ambayo nilikuwa nauli, visa. Sawa, na matumizi mengine madogo madogo tu, kwa sababu hata sehemu ya kulala walinihifadhi wanangu ndani ya miezi 3 nakumbuka.
Dubenga.
Yeah. Ambao yeah, kwa sababu kulala tu peke yake.
Unaulizia ndio hiyo Dubai.
Yaani ukiwa Bongo unapata apartment kali sana kwa mwezi.
Kule kulala ni shilingi.
Kulala ukiwa unataka ulale peke yako for luxury unalipa kama 1,400,000.
Kwa siku moja?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Okay.
Ile kama mkilala kama kishule shule. Hapo hamna watu wakikonea huruma wanaweza kalipa 500,000. Ndio mpo wengi hapo, mpo wengi hapo mmechanga.
Hapo kama kafano kibongo bongo hapo ndo kama mtaa gani hivi, eneo gani yani?
Okay. Ni sehemu nzuri, sema mnakuwa wengi ndani.
Okay.
Nakuwa chumba kama hiki.
Yaani Dubai ishaendelea. Yaani of course Dubai haiwezi kuifananisha na Bongo.
Yeah.
Ila sema kwa mfano wake kule, labda tuseme kimakazi, unajua kwa mfano kuna maisha ya hostel.
Yaani nasema tu mfano.
Yeah.
Labda niseme maisha ya hostel au vipi, au maisha ya cheza mpira au wanaitwa Nigeria.
Ndio.
Nigeria anaweza kapanga mmoja.
Yeah. Ndio hivyo hivyo.
Umeona?
Yeah.
Ndio inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo napojaribu kumuelewa kwamba maisha ya kule uwezo wa kukutana na vitu vya kidwanzi sana, kwa sababu ni taifa ambalo unajua Waarabu the way jinsi walivyo.
Yeah.
Lakini sasa upatikanaji wake kwa sababu ni mji wa luxury. Kwa hiyo yani starehe, mtu anakula starehe kweli. Kwa hiyo unaweza za kuungaunga na maana inakuwa ni ngumu, si ndio maana yake?
Kuungaunga, na kuungaunga inakuwa mtihani.
Kazi. Ukahifadhiwa mzee baba na washikaji.
Yani kwa hiyo nilikuwa na milioni kama 2,500,000 ambayo nauli
Noti hiyo 2,500,000.
Note.
Wewe noti hapo. Naanza kuwa tunachelewa.
kipindi hiko ilikuwa high season nakumbuka nauli tu ilikuwa 1,700,000 peke yake. Nauli peke yake ilikuwa 1,700,000. Visa nikata visa miezi miwili ambayo ilikuwa $200.
Kama 400,000 500 hivi.
200,000 kama 500,000 na point.
500,000 point.
Hapo nikabaki na hela ndogo sana.
Hata kuomba maji huwezi.
Yaani hiyo hata kuomba maji ilikuwa ni ngumu sana.
Umetimba Dubai.
Ndio naingia Dubai, nakaribishwa Dubai ta.
Hata kuchukua Uber.
Kwanza picha inaanza nimefika Dubai kuna joto vibaya mno.
Si high season.
Kwa hii season.
Kwa hapo pia hiyo nauli ilikuwa chini unayosemea au ilikuwa?
Hapo ndo, yani hapo ndo nilibook wiki moja kabla. Ndo nikapata.
Ase.
Kwa hiyo ukibook hapo kwa hapo inafika mpaka milioni 2.
Sasa.
Ndio.
Hebu kabla ya kuendelea na chimbo Dubai, kwa sababu mzee alishakula muda wake, nataka tuifahamu Dubai kwa uchache kupitia chimbo Dubai. Maana mtu anaposikia chimbo Dubai yatolewe, kwa sababu kuna story tunazisikia kwamba Dubai kule Rolls Royce ndio daladala au vipi,
Alafu sijui polisi wanatumia Lamborghini, unajua
Yeah.
Lamborghini au sio bana?
zi
Yaani mastori mo sana mwanangu, au vipi?
Yeah.
Hebu tuhakikishie lifestyle la kule au vipi?
Okay.
Kweli kuna wale watu ambao choka danga che kabisa hawana, yani ni hohe hae, au serikali yao kidogo
Yeah.
au Dubai haina hizo vitu.
ina favor, au Dubai kweli haina hizo vitu kwamba mtu taxi anatumia Rolls Royce au hiyo?
Lambo.
Hivyo vitu ni vipo. Ni vipo. Ila
Take note, andika note hapa, andika.
Naandika.
Andika.
Sawa.
hivyo vitu vipo Dubai, ila huwezi kumkuta Mwarabu anafanya kazi.
Vipo.
Wote unaona pale Dubai wanaofanya kazi ni Wahindi, wa Pakistani ndio wanaofanya kazi. Waarabu wenyewe wanakaa vitengo nyeti. Unaweza kumkuta airport, migration, unamkuta sehemu za kushikashika hela. Ndio wanafanya kazi wenyewe Waarabu.
Danger, danger.
Lakini sehemu zingine huku Swahilini huwezi kumkuta Mwarabu anazurura.
Huko unakutana tu na Pakistan na Wabangai. Yeah.
Ambao ndo mtabol nao. Mje mtusumbue huko.
Tunahangaika nao kibishi.
Hangaika nao mje mtusumbue huko.
Yeah.
Sawa, idea ya Chimbo Dubai baada ya kutoka hapo unaenda kutafuta maisha sasa. Na maana chochote ungekutana nacho ilikuwa family life, ndio maana yake.
Yeah, ndio.
Kwa sababu hujatoka na goals kwamba nafuata simu, nafuata laptop, nafuata nguo, nafuata hivi.
Nafanya kitu fulani. Yeah.
Kwa hiyo ulienda kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa hii Chimbo Dubai, nini uliona mpaka ukaamua kuja kuwekeza sasa kwenye hii Chimbo Dubai, na inadili na vitu gani sasa hivi?
Nini yani? Yes.
Okay. Chimbo Dubai.
Tuna dakika 10.
Okay. Chimbo Dubai jinsi ilivyoanza, nilipofika tu Dubai nikawa nikiingia masokoni napiga picha chochote kile ninachokutana nacho. Imagine nikiona kabisa hiki nikipost napata hela. Mungu si Asmani. Nikawa nikiposti watu wanaitika. Kila nitachoposti watu wanaitika. Nikaona kwa nini nisijiite hili jina?
Kwamba machimbo kama chimbo la Kariakoo.
Unachotaka chochote, yeah, kwa nini unachotaka chochote unaweza kukipata kwangu?
Okay.
Ndio nikajiita Chimbo Dubai.
Kwa hiyo Chimbo Dubai chochote ambacho unachokihitaji kwenye accessory
Chochote kwenye chochote unachotaka kwenye electronics, sawa, unakipata kwangu.
electronics.
Na je, watu wanao import, let's say kuna watu wana import from China wapi na kuimport from Dubai.
Ndio.
Rate ikoje? Dubai cheaper au China ni cheaper?
Ama uhakika uko wapi?
China
Maana mtu anasema chimbo.
okay, ni short. China ni cheaper, ila quality ni tofauti.
Okay.
Quality ambayo inatoka kwa Mchina na quality ambayo inauzwa Dubai ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano simu. Simu ambayo ya UAE na simu ya Dubai, sorry, simu ya UAE na simu ya China ni vitu viwili tofauti. Simu ya UAE hata ukiwa polini vipi, network unapata.
Network unapata.
Na si kule wataki vitu fake.
Hamna.
Na waruhusu.
Hamna fake. Haruhusu.
Ugumu hasa sasa usalama wa kuishi Dubai, yani mwanangu Dubai, mwanangu yani
Mwiko.
Yani kuna dada mmoja tulipiga naye story kutoka China, Peace, unakumbuka Happy China?
wale kimbie tu.
Anasema wali maharage ni 30,000 kule kwa mama ntilie.
Yani tusiongelee price.
Yani ugumu wake, yani tunataka tupate ile picha.
Ugumu wake. Kwamba da una kitu fulani mwanangu China huko Dubai, mwanangu hichi tough sana yani.
Ugumu upo kwenye nini?
Yani tofauti na kusema labda kulala shida nini, lakini yani nini ambacho wewe kilikupa hard time mpaka ukasema dai bwana huku naweza nikarudi nyumbani sasa.
Cha kwanza mazingira. Kipindi choenda joto lilikuwa kali, ambapo yani hata ndani mmewasha AC lakini bado joto limekubali. Kipindi kile nilipita.
Kwa jangwani.
Kule mvua kwanza, mvua za kutengeneza kule.
Hamna mvua.
Siku akiamua mvua inyeshe, siku ndo mvua itanyesha. Hakuna mvua kabisa kule.
Dubai.
Yeah.
Jangwani.
Bana.
Unajua, na ni kweli wanakuwa hadi maisi mitaani, yani barabarani kuna maisi fulani yanakuwa.
Hamna. Ni
Mbongo tena mpe kichwa cha habari.
Bana, wote wanakaa IC mwanangu ziko mitaani.
Mbongo. Bongo je. Sasa
Sema ni
hamna, ni ndani tu.
Chimbo Dubai sasa hivi unadili na vitu vingi sana vya electronics.
Ndio. Ndio.
Unauza simu, unauza laptop, si ndio?
Ndio.
Na brand yako of course ni kubwa, na wewe ni kijana mdogo. Kama amemaliza shule 2017 uko wapi? Si Morogoro na kujua wewe. Chukua notes hizo twenzetu sasa.
Achukua brother.
Wenetu wameondoka. Na huu mwaka hakuna kwa daraja.
Tunaenda nao.
Tunaondoka na sio hapa. Wewe mwanangu nifahamu msiri nimekufanyia interview nakuja kukaa kwako. Shida iko wapi? Sasa tunapongeza kwa kile ulichokifanya. Brand imekuwa kubwa. Na maana kwamba huwezi ukasimama kila sekta peke yako.
Sana. Ndio.
Kwa vijana ama kwa wana wengine ambao bado wako street, wana dream ya kufanya hivyo, wanatafuta ajira, kupitia hiyo brand umewasaidiaje? Umeajiri watu wangapi? Umewasupport vipi vijana wenzako?
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi na vijana kama watatu. Ambao nasimamia.
Okay.
Kama mingi wasipo wenyewe wanakuwa.
Au ndio official kabisa.
Yeah, official kabisa.
Na kuna mtu ambaye yuko Mwanza, kuna mtu yupo Kigoma, kuna mtu yuko Mbeya, anatamani sana kufanya biashara ya simu ama anafanya biashara ya simu, lakini changamoto zilizokuwepo ni kutokuwa na uaminifu kwenye biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anatamani ampate mtu kama Chimbo Dubai ambapo wanaweza akafanya naye kazi, maybe kuna ile kazi ya malikauli, unampelekea mzigo, anauona na kutumia hela ama anakutumia hela unamfungia mzigo.
Ndio. Ndio.
Vitu kama hivyo vinapatikana kwako?
Kuna watu kama watatu nafanya nao kazi.
Unafanya nao kazi.
Hao nimeanza nao chini.
Umeanza nao.
Hao nimeanza nao nawafanyia hivyo kwa sababu na wenyewe pia waliniamini.
Yeah.
Tangu sina kitu wakawa wananiamini. Nipo Dubai, wanasikia tu nipo Dubai. Mtu anakutumia lake.
Ogopa sana mtu unamtumia mtu milioni 10, mtu ambaye hakujui.
Yeah, no.
Hamjuani wala sura wala sura mjawahi kuonana.
Tego tego hiyo. Naona mwamba mbona kaniamini hivi huyu? Anajiamini nini huyu?
Mtu hajiamini vipi?
Hivi leo hii kuna mwana anayetamani kusema naye aenda Dubai.
Yaani
Ungeweza kumshauri ni mwanangu kausha kwanza, hebu achana hayo mambo, au ungemwambia mwanangu twende?
Mkausha wewe bwana. Bwana.
Yaani kiukweli kabisa. Ana kamilioni 5 kake amekaa hifadhi sasa, mama nenda na mimi niende Dubai. Ungemwambia kweli twende tukaasa, ungemwambia mwanangu hebu sikiza, tafuta mchongo mwingine.
Mimi ningemwambia asubiri kwanza.
Okay.
Na sasa hivi Dubai imekuwa ya moto sana.
Watu wamevamia sana.
Imevamia sana pia sasa hivi visa zake zimekuwa ngumu. Sio kama zamani tulivyokuwa tunaenda.
Sasa sisi tunataka hiyo mambo ya ugumu ama urahisi, maybe ana connection. Kwa mfano kama mimi nikitaka kusafiri maybe nchi yoyote, inawezekana ikawa rahisi pia kwangu. Au sio bana? Lakini yale mazingira kwamba hivi anaweza katoboa Dubai. Anza kabeba mizigo, anaweza kafanya hivi. Yaani ukireflect zile haso, achana na namna ya kufika, ukishafika kule sasa.
Yaani ukireflect na zile haso ambazo wewe ulipitia.
Kwa mfano, mpisi tu kumalizia malizia.
Ndio.
Nimeshasikia story nyingi za wana ambao wameenda South Africa.
Ndio.
Au vipi eh? Kule South Africa nasikia Watanzania wakikutana wanakimbiana.
Yeah, ni kweli.
Au sio bana? Yaani kwamba bongo, yani tukiwa huko wewe huko Dubai, mimi niko kuwashikaji sana.
Hata Dubai hivyo hivyo hivyo.
Na
Kwa nini? Sababu ni nini?
Wanafiki, yani Watanzania wanafiki sana. So yani hata Rich hapa angekuwa angesema Watanzania hawapo real.
Hawako real.
Of course hata siku nakutana na Rich, siku ya kwanza Rich mimi Rich amekuja Dubai mimi amenikuta. Ni mtu mmoja ambaye yupo peace sana. Kwa hiyo kukutana na mtu kama huyu ni ngumu sana Dubai. Wengi ni wanafiki na wambea.
Na mkono mrefu.
Magumaji ni chwa.
Alafu hawapendi maendeleo ya mtu. Ni wachache sana.
Sasa unaenda kufanya nini kule kama nini hapendi maendeleo? Yaani wewe kama upendi maendeleo ya mtu, wewe unaenda kufanya nini kule?
I think
Kuna wengine Watanzania wengi wanaenda kule kwa kuajiriwa. Sio kama wa Nigeria, sio kama wa Ivory Coast.
oh yeah.
Wa Nigeria wanakizamia sehemu, wanahakikisha anakata miaka 10.
Alafu anavuta na wanani.
Alafu siku ndani ya miaka miwili anaweza kawavuta naye hata 10.
Asante.
Wapo real sana wa Nigeria.
Okay.
Tofauti na sisi wa Tanzania. Mtanzania sisi ni wa binafsi.
Akupi tobo.
Hawezi kukupa.
Atundu sijui.
Tundu sio tobo.
Sisi wa Tanzania mtu kukupa tobo upite.
Sio tobo, tundu jamani.
Tundu. Tanzania akupe tundu.
Actually sasa tunaiuaje hiyo tabia? Kwa sababu wanaoenda kule ni vijana na serikali inawategemea vijana, ndio maana tunapewa visa, tunapewa access ya kusafiri, ya kutembea ili tukajifunze hali halisi ya kule, tuje nyumbani tuendeleze Tanzania yetu. Sasa kama nyinyi mpo kule mnalalamika kwamba watu hawapendani, watu wanaleteana ile namna gani, unamfaidisha nani? Kama unamkataa Mtanzania mwenzako unampa airtime Mnigeria, unamkataa Mtanzania mwenzako unampa time Ivory Coast ama Mpakistani, mnakuwa mnajenga mnabomoa.
Hapo unabomoa. Sio kama unajenga ya.
Mnabomoa. Sasa tunafanyaje kutoka kwenye hiyo side?
Ni kwamba Watanzania tuache ubinafsi. Tukikutana sehemu inabidi tuwe tunakumbatiana.
Nani ataanza kuacha ubinafsi?
Kwa kuwa
Yaani msiri unataka jamaa kuchukua kupeleke Dubai? Yaani sijaelewa maana yako nini?
Dubai of course mwezi wa 12.
Mbona kama unataka kwenda Dubai?
Sasa Lichi yupo, Dizi yupo, Chimbo Dubai yupo, Sinani yupo. Oya, yani leo nalala huku wiki ule wiki, mwaka mzima nimetoboa.
Oh mwanangu, si mnajua mlikujaga pale.
Si mnakujaga wanangu?
Wapi?
Si mmekuja mimi ndo mwana wiki. Mimi nikimaliza hapo mida ya lunch najua naenda kwa Lichi.
Wiki.
Ukimaliza mwanangu desert vipi kule wewe?
Ushaambiwa Uber Rolls Royce.
Amna, zipo za kawaida hizi mbona.
V8.
Vyeti pia zipo.
Za kama usafiri tu wa kawaida ukodi.
Uber lakini.
Zipo una kodi hizo kama hizo sema zinasoma zinaanzia kusoma hela ya juu, lakini hizi za wenzangu na mimi kwangu pakavu tia mchuzi zipo.
Aina gani ya gari? Kwa sababu ile ni nchi ambayo imeendelea.
Ni Toyota Camry latest za 2024 25 na Hyundai.
Camry
Au vipi?
Na ushaenda kule desert nini mambo ya msiri ya.
Icheziwe picha hujaona huyu hapa.
Sasa msiri ndo mambo yake. Yaani hayo yaani anawaza kwenda desert tu.
Sasa mimi nawaza nini tena ndugu yangu?
Hapa na za desert tu msimu.
Kama mimi ni mtangazaji kishamaliza mwezi wa 12 wa 6
Kuna joto mwanangu, utakuja kufa.
Season hii hapa ndo safi kwenda desert.
kule. Tutaenda ndugu yangu, usijali. Subiri tu, tunajua huu mwaka tunamalizana. Anyway, kulingana na time yetu imekata. Bwana,
Social network.
tunahitaji social network zako, tunahitaji pia kama uko comfortable kuwapa namba wana pia wanaweza wakahitaji chochote.
Yeah.
Sisi tuna push tu wanetu hapa na serikali ndio inachokifanya au vipi bwana?
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Let's go bro. Time imebaki na dakika moja.
Namba ya simu ni 0683 50 84 59.
Hiyo namba ya simu hiyo.
Hiyo unanipata WhatsApp, upige uweze kunipigia.
2. Na hebu tutajie basi namba ya Dubai. Ah, wewe una mshikaji hata wako mmoja una namba ya nje.
Kwa Instagram natumia chimbo@Dubai.
Chimbo at Dubai.
Yeah.
Bwana mimi nahitaji laptop, nahitaji simu.
Unapata.
Au vipi eh? Hivyo vitu viwili kwa ajili ya Msiri na Wana. Tunaanza na season mpya au vipi?
Ndio.
Huu ni mwaka 2025, tunaenda kwenye mambo ya uchaguzi au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo tukutane Oktoba wanangu. Mimi naitwa Msiri Brain.
Yay. Naitwa Raisi Peace the President.
Eh bana, hapa ni Msiri na Wana, watu wa sport hao hapa. Eh bana, tuonane wiki ijayo. Au vipi?
Yeah.
Sasa sijui mzee anasemaje hapa.
Na nauanza mwaka huo, naumaliza mwaka hivyo.